Mwana kuwa Mwafrika IBM Channel, bado tupo kwa Ibrahim Traore, mkombozi huyu wa taifa la Burkina Faso, lakini pia mtu anayeamsha hisia za Waafrika kuweza kuona kumbe mambo bado yanawezekana na tunaweza kutoka kwenye ukoloni mambo leo, neo-colonialism. Karibu tena, majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi, na leo bado niko hapo Afrika ya Magharibi na mpango ambao Ibrahim Traore ameutaja kuwa ni kwa nini bado Mfaransa anaendelea kumtafuta ili aweze kuuawa. Na hii kumbuka, ni baada ya kukwepa jaribio la 13 la kutaka kuuawa kwa Ibrahim Traore, mzalendo wa kweli ndani ya bara letu la Afrika, ambaye ni kiongozi pia wa kijeshi wa mpito katika taifa la Burkina Faso tangu 2022 alipompindua Sandaogo Damiba, ambaye alikuwa naye ni kanali mwenye cheo cha ukanali aliyepinduaga taifa la Burkina Faso 2015. Lakini kanali huyu hakuwahi kusumbuliwa na Wafaransa kwa sababu alikuwa ni kibaraka wao. Hakuwahi kusumbuliwa kwa sababu alikuwa anafuata sera za Ufaransa, lakini pia alikuwa yupo pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya Ufaransa. Kwa hiyo Ibrahim Traore alipokuja sasa akasema hapana, hiki ni kitu ambacho hakikubaliki, na kama hakikubaliki lazima tuweze kuondokana na ukoloni mambo leo, hususan ukoloni wa Mfaransa. Kwa hiyo maana hili ni taifa pia ambalo ni mojawapo ya makoloni, zile nchi 14 ambazo ni makoloni ya Mfaransa. Kwa hiyo Ibrahim Traore akaamua kujiondoa kwa kuangalia mifano ya mapinduzi ambayo yalikuwa yametokea Mali pale kwa Assimi Goita. Kwa hiyo huyu Ibrahim Traore akaendelea kufanya hivyo. Lakini juzi hapa kumesikika kwa sababu hawa vikundi hivi ambavyo ni vikundi vya kigaidi, lakini kwa kushirikiana na watu wa ndani wa Burkina Faso ambao ni wapinzani, basi kulisikika milio ya risasi karibia na makazi ya rais ambaye rais huyu ni Ibrahim Traore. Na hili ni jaribio, nimekuambia ni la 13 kutaka kumuua Ibrahim Traore. Lakini hili jaribio linakuja baada ya hotuba ambayo Ibrahim Traore alikuwa ameitoa. Ukumbuke kuna hotuba Ibrahim Traore alikuwa ameitoa kuwa watu wa magharibi wamezoea wanataka kututawala, na kututawala kwenyewe wanataka kututawala. Alionyesha ile pembe tatu ile, ya pembe tatu ambayo hii triangle ni Freemason, ndicho alichokuwa nakiongelea kuwa wanatumia haya makundi ya Freemason kutaka kututawala wa Afrika, na akionyesha kuwa ile engo ile ya pembe tatu ile, manake wale watu wa magharibi wako juu huku ambako wanamwangalia kila mtu. Na ndio maana utaona mfano kwenye ile sarafu ya Marekani dola moja ile, utaona kuna ile piramidi ambayo juu pale kuna jicho. Kwa hiyo akatafsiri kuwa wameweka lile jicho kana kwamba wao ndio wanaotuangalia sisi na wanataka tufanye kile wanachotaka wao sisi tukifanye, bila kujali uhuru wetu, bila kujali kuwa na sisi ni binadamu pia vile vile tunaweza tukawa na maamuzi yetu. Na akaongea akasema tena kitu kingine kuwa hawa wana vibaraka wao huku Afrika, ambao vibaraka hawa kazi yao ni kutekeleza malengo ya mabosi wao ambao wanawatuma. Na hawa vibaraka wao wanakuwa ni wakali huku, lakini wanaishi wao vizuri na mambo mengine yanaenda vizuri, lakini sisi huko Afrika mambo hayaendi vizuri, hasa hasa upande wa raia. Na basi yeye akawa ameongea hivyo. Lakini tena akaja wakati mwingine kwenye hotuba yake moja hivi alikuja akaongea kuhusiana na, kwa sababu kumbuke Burkina Faso na hiyo Sahel state yote bado inasumbuliwa na makundi ya kigaidi ambayo yanafadhiliwa na watu wa magharibi. Kwa akaja akaongea kuwa Benini tunaionya pamoja na Ivory Coast, ambapo Ivory Coast pamoja na Benini, alisema Ivory Coast kuna kambi ya Mfaransa pale, ambayo kambi ya Mfaransa inafundisha hawa magaidi kwa ajili ya kuvamia taifa la Burkina Faso.
Lakini akatoka hapo akasema tena Benin wana ushahidi wa kambi mbili za Ufaransa ambazo zinafundisha hawa magaidi, vikundi hivi vya kigaidi, na hivi vikundi vimelengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuangusha utawala wa Ibrahim Traore hapo Burkina Faso. Kwa akasema mfano kama hapa Benin, alisema kuwa mpaka hawa jamaa wana running way za ndege mita 3,000, lakini na Wafaransa ndio walioko pale kwa ajili ya kufundisha haya makundi, ili makundi haya basi yaje kwa ajili ya kuondosha amani na kwa ajili ya kuondosha usalama wa taifa hili la Burkina Faso. Na akasema mpaka audio tunazo ambazo tumerekodi sauti za askari wa Ufaransa wakiwa wanawatrain hawa magaidi, na hawa magaidi kwa ajili ya nini? Ya kuja kudestabilize usalama wa taifa hili la Burkina Faso. Kwa alisema na ushahidi tutautoa, ushahidi hivi karibuni, maana ndicho alichokiongea. Akasema siku za karibuni tutautoa huu ushahidi ili watu wasije wakadhani kuwa labda tunaongea vitu ambavyo sio vitu vya ukweli, lakini ukweli ni kuwa tumeshajua na tunaelewa kabisa kuwa Mfaransa ndiye anayefadhili haya makundi ya kijambazi hasa huko Benin, katika taifa la Benin na taifa la Ivory Coast. Kwa akasema hatuna shida na watu wa Ivory Coast, hatuna shida na watu wa Benin, lakini tunataka watu wa Benin wawaambie viongozi wao, kwa sababu sisi shida yetu ni sera ya serikali zao, wawaambie viongozi wao, kwa sababu tutakapoanza operation watakaopata shida ni raia, ndio watakaoumia. Kwa hatuna shida na raia, lakini tuna shida na sera mbaya, sera mbovu za Benin pamoja na Ivory Coast. Kwa hiyo baada ya kuongea hii kauli, ndio tukaona sasa jaribio la 13 la kutaka kumuua Ibrahim Traore linafanyika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mfaransa hataki huo ushahidi uweze kutoka, kwa sababu huo ushahidi ukitoka ni mbaya sana kwa sababu kumbuke, Ufaransa naye yuko miongoni mwa mataifa ambayo yanasema yanapigana na ugaidi duniani. Mataifa, kwa sababu Marekani ndio alikuwaga ameanzisha hiyo, kuwa ameanzisha sasa mtu yeyote au nchi yeyote ambayo ita entertain masuala haya ya kinyang'au, basi wao watakuwa wako mstari wa mbele. Lakini sasa cha ajabu ni kuwa wao ndio wako mstari wa mbele kutengeneza hayo makundi ya manyang'au, lakini kimsingi wao kwa sera ya Marekani pamoja na washirika wake akiwepo Ufaransa pia, ni kuwa basi mtu yeyote ambaye atahusika na haya masuala ya ugaidi, manake huyu mtu atashughulikiwa barabara. Ndicho wanachokiona hata katika taifa la Israeli, kwa sababu kile walichokuwa wamekifanya Hamas ile tarehe, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, kile kimechukuliwa kama ni ugaidi. Ndio maana unaona mataifa yote yakaenda kumuunga mkono Israeli kwa ajili ya operation anayoifanya huko Gaza na kuiendesha huko Gaza, kwa sababu kisheria kabisa, sheria za Umoja wa Mataifa zinaruhusu kabisa mtu kama amekuvamia, kama kile kitendo ambacho Hamas walikuwa wamekifanya, ingawa Hamas wenyewe ukiwasikiliza wanasema wao walivyofanya, ukiwasikiliza wenyewe wanakuambia ni kuwa walitaka kuteka askari wa Israeli ili wailazimishe Israeli kuingia kwenye negotiation na wao kwa ajili ya kuachilia wafungwa ambao walioko kule Israeli, lakini hilo likawa limeshindikana kuteka askari, kwao wakatoka na mateka awa mateka wa kawaida. Kwa ndio maana unaona sasa mataifa mengine pamoja na Marekani bado anaendelea kuifund Israeli kwa sababu wanachukulia kile kitendo kama kilikuwa ni kitendo cha kigaidi. Kwa Mfaransa sasa anachokitafuta kutaka kumuua Ibrahim Traore ni kwa sababu akivujisha hizo audio, maana yake Ufaransa taingia kuwa kumbe Ufaransa anafadhili magaidi, kwa sababu ukweli ndio huo, lakini sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Maana ndivyo hivyo, lakini hakuna ushahidi ule wa nini wa moja kwa moja kuwa Ufaransa ndiye anayefadhili haya makundi ya kinyang'au haya, lakini ushahidi wa moja kwa moja haupo. Sasa mtu ametokea hapa Ibrahim Traore ana ushahidi mpaka wa audio zilizorekodiwa askari wa Ufaransa wakiwa wanawatrain hawa wanamgambo hawa ambao ndio wanaotaka kusababisha hali ya usalama ikawa hakuna nchini Burkina Faso. Hiyo ndiyo Ambayo inapelekea ni kwa nini wanataka kumuua Ibrahim Traore. Kwa ni mpango mkakati wa kutaka kumuondoa huyu mwamba, lakini bado tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumpa maisha marefu, tunaendelea kumwombea bado Mungu aendelee kumlinda ili basi kuwe na usalama kabisa. Ninakushukuru sana mwana IBM na ukuu wa Mwafrika, asante sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa.